Safari hii tunakwenda kufanya uzinduzi katika eneo la Buza Kanisani. Kwa hiyo tuwaalike matawi yote ya Simba jijini Dar es Salaam na maeneo ya jirani siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8, siku ya Jumanne, tunakwenda kuizamisha Buza yote, kuanzia Buza Kanisani, kwa Mama Kibonge, kwa Mparange, kwenda mpaka Mbagala huko yote, Tandika, Yombo, wote tunajikusanya, tunakwenda kufanya uzinduzi mkubwa kuwahi kutokea katika maeneo ya Buza. Na shughuli yetu itaanza majira ya saa 4 mpaka hapo tutakapomaliza. Tunataka kufanya uzinduzi mkubwa na wa kihistoria ili watu waone ya kwamba kama uzinduzi utakuwa ni bab kubwa namna hii, je, Simba Day yenyewe itakuwa ni ya kiwango kikubwa kiasi gani? Kwa hiyo wanasimba wote wa maeneo hayo ya jirani na Buza wajiandae, tunaipeleka Simba Buza. Kwa nini Buza? Buza kwanza ni sehemu lenye watu wengi zaidi, lenye watu wengi sana, lakini kama haitoshi, mashabiki wetu wengi wanatokea maeneo ya Buza. Wale ndio ambao huwa wanajichangisha, wanaanza safari, wanakwenda Benjamin Mkapa. Ni lazima na sisi tuoneshe na kutambua thamani yao, kuwapelekea Simba katika maeneo yao. Kwa hiyo kispika rasmi kitazinduliwa Buza Kanisani. Maandalizi yameshaanza, vikao vimeshaanza. Kama ambavyo mnajua, Simba ni watu wa kuplan mbele zaidi. Kwa mipango yote inakwenda vizuri, tunakwenda kuizamisha Buza siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Mnakaribishwa. Yes, kuelekea katika kilele cha siku ya Simba, tungependa rasmi hii leo kuitangaza timu ambayo tunakwenda kucheza nayo katika siku hiyo. Tunacheza na bingwa kutoka taifa la Zambia kwa maana ya Power Dynamos. Tumezingatia vitu vingi vya msingi, tumezingatia mahitaji mengi ya kiufundi, lakini tumehitaji kupata ladha ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Power Dynamos ndiye ambaye atawakilisha Zambia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye tutacheza naye siku ya tarehe 6 kwenye kilele cha tamasha la Simba kwa maana ya Simba Day. Kuhusiana na burudani, wasanii, tutakuwa na wasanii wa ndani pamoja na wasanii wa kimataifa, na kadri siku zinavyozidi kwenda tutakuwa tunaachia msanii mmoja mmoja ambaye tunakwenda kushirikiana naye katika siku ya tamasha letu. Lakini kwa wasanii wa ndani, pasina shaka watoto wa nyumbani wote hawatakosa siku hiyo. Hapa namzungumzia Captain Tundaman, atakuwepo kwa ajili ya kuwaburudisha wanasimba wenzie. Tunamzungumzia Meja Kunta, mtoto wa nyumbani, atakuwepo kwa ajili ya kuwafurahisha wanasimba wenzie, lakini vile vile atakuwepo Whozu kwa ajili ya kuwafurahisha wanasimba wenzie, na wengine tutaendelea kuachia siku moja baada ya mwingine, ikiwemo msanii mkuu wa siku ya tukio letu. Cha mwisho ni kuhusiana na kiingilio ama viingilio, na hapa kumekuwa na interest kubwa zaidi, watu wakitaka kufahamu viingilio vitakuwa kiasi gani katika siku hiyo. Sisi tuseme tu kama Simba Sports Club, pamoja na ukweli ya kwamba tunahitaji fedha kupitia tamasha la Simba Day, na ndio kazi ambayo tumepewa sisi management kuitafutia Simba fedha kwa ajili ya kujiendesha, lakini ukweli ni kwamba lazima tuzingatie na kujali maslahi ya watu wetu. Ubora wa tamasha na ukubwa wa tamasha ni tamasha kuwa na watu wengi ndani ya tamasha hilo, na ndio maana tunafanya kazi kubwa kutafuta watu kama CRDB kwa ajili ya kuja kutusaidia kuendesha matamasha kama haya. Hii inatusaidia kuwapa wepesi zaidi mashabiki wetu waweze kumudu viingilio, waweze kuja uwanjani. Pamoja na ukweli ya kwamba tunahitaji fedha, lakini kikubwa zaidi tunahitaji wanasimba wapate furaha siku hiyo. Tunahitaji wanasimba waje kwa wingi siku hiyo. Rekodi yetu mwaka jana tumejaza uwanja saa 7 kamili mchana. Rekodi yetu mwaka huu tunataka kujaza uwanja Saa 6 kamili mchana. Na kwa wanasimba hilo linawezekana, wala hakuna shida hata kidogo. Ndiyo maana tumeweka bei ambazo Simba tutapata faida, lakini kama haitoshi wanasimba watapata burudani. Sisi tunajali zaidi furaha ya wanasimba, tunajali zaidi maslahi ya wanasimba. Na hili tamasha sio la Mohamed Dewji, wala sio la Try Again, wala sio la Kajuna. Hili tamasha ni la wanasimba, hili ni tamasha lao, ni Simba Day. Kwa hiyo lazima tuweke viingilio ambavyo wanasimba watakwenda kunufaika kwenye tamasha hilo, kiingilio ambacho kila mwanasimba atamudu kuingia na kwenda kuifurahia Simba yake. Hii ni sikukuu, sikukuu kila mtu anatakiwa kufaidi. Ndio maana Waswahili wanasema mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Yaani siku ya sikukuu ndo siku pekee ambayo kila kiumbe kinahitaji kufaidi, na siku ya Simba Day ndio siku ambayo kila mwana Simba anahitaji kufaidi. Kwa hiyo tumeweka viingilio ambavyo tunaamini kila mwana Simba atamudu kuingia uwanjani na kuja kuifurahia Simba yake. Naomba mzigo kibegi.
Bado naenda nacho hiki.
Tusimame, sio unikabidhi
Jamani, namkabidhi rasmi Ahmed Ally
rabbaika.
vitendea kazi. Sasa humu ndani inabidi hiki kibegi kimepeleka jezi mlima Kilimanjaro. Lakini humu ndani ya hiki kibegi pia kuna shughuli nzito ya wiki ya Simba. Ukiamua unaweza kuonyesha.
Nioneshe au twende mlimani?
Nionyeshe. Twende mlimani tena.
Bana, hivi ndivyo viingilio vya Simba Day. Dunia ione. Mmeona picha toke vizuri. Kibegi cha kwanza kilizima tamasha. Kibegi cha pili kinakwenda kuzima roho za watu. Hivi ndivyo viingilio vya Simba Day.
Yes.
Hiyo
Huh?
Hii haina.
You need to Yeah.
logo hiyo.
Okay.
Yeah.
Bana, mmeviona viingilio vyetu eh? Nitawasomea. Tukae. Tukae ili sauti isikike. Kama ambavyo nimeeleza dhana nzima ya Simba Day kwamba ni tamasha la watu, na sisi kwenye Simba Day hatutegemei kumaliza shida zetu zote. Simba tuna shida kwa sababu ni klabu ambayo ina mahitaji makubwa,